Guys I move around with are young people, isn't it? See, my team is young. Najua watu wanasema Riggy G is overworking nini, hii vijana wananisukuma bana. They push me to the wall. Wananipangia program kutoka asubuhi mpaka jioni. And when you work with the young leaders, you also get energized. They give you energy. So I'm asking anybody who wants to be as active as Riggy G, tafuta vijana wakuzunguke. And then utafaulu. Si ndio? Si ndio? So young people, thank you very much. Welcome to Wamunyoro. Mama Boys has fed you? Amelisha nyinyi vizuri? Yeah? Yeah. Hata akiamua achinje ng'ombe zingine kabla hamjaenda. Si ni sawa? Eh? Sasa hao Pastor Dorcas, hivi vijana hata wakikula ng'ombe zetu hata sisi tunakamua. There is no problem. This is Kenya. This is the future of our country. And I'm sure today they will leave us as great leaders. I am sure they'll guide us properly. And these people cannot mislead us. They'll give us the correct advice. And they'll tell us what aids our country and what they think should be done so that we get our country on the good trajectory. Si ndio? Umesema bagi ni ya nani? Eh? Kwa hivyo ni relax. Ni relax. Basi sawa, so asanteni. I look forward to a great conversation. Thank you very much.
Asante, asante, Your Excellency. Kwa mara nyingine tena, bag ni ya nani? Bag ni ya nani? Wanasema bag ni ya Riggy G na ni moto, au sio? Au sio? Asante sana. Thank you so much, Your Excellency, for that kind guidance. And I wish at this juncture to invite a leader of the National Youth League in DCP Party, a leader who has been so, so, so particular about the youth. She's actually suffered under state intimidation. That has not stopped her. She's a leader who is outgoing, vibrant, and aggressive to ensure we have a say, a voice, and a representation at the table. Ladies and gentlemen, put your hands together for our youth leader. Karibu sana, Wanjiku Thiga.
Hey, thank you so much. Hey, maGen Z, siku yetu imefika haijafika? Imefika haijafika? Top shotta maGen Z, top shotta. Top shotta maGen Z, top shotta. Very well, very well. Kama unasema Rigathi Gachagua the six, wapi ishara? Wapi ishara ya Rigathi Gachagua the six? Thank you so much. Your Excellency, I want to thank you. Thank you, Mama Boys, thank you. Thank you, thank you so much. I want to acknowledge about 40 counties that are here, Your Excellency. Reason yenye nimeingia kama nimechelewa ni kuensure that young people across the country are here with you. Your Excellency, vijana wanasimama na wewe. I can assure you. I remember 2024 tukifanya maandamano, nani alisimama na sisi? Nani alisimama na sisi? Who risked his presidential seat, that he was a deputy president, and he gave it away for young people? Alisema, akaambia Ruto, "Please don't kill our young people." Your Excellency, we thank you for the sacrifice that you did, and that is why every young person in this country is solid for you. Your Excellency, first of all, we want to acknowledge your family values. We thank you that we see positivity in how you work with Mama Dorcas, our Reverend. Najua saa hii sisi tunakuanga ma single fathers na single moms, eh? Hiyo trend ni mbaya, lakini our party leader and Her Excellency, Reverend Dorcas, show us how a family should look like. Hata kama mimi natamani kuwa na family kama hiyo. And I know our young people will want such a family, isn't it? It is what that creates a family model. Let me tell you, you know I'm a social scientist. My master's is in social sciences. Na inasema, everything starts at the unit of family. And we have seen it with our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. So let's use that as our model. Ama ni aje?
Si mnaonanga venye hapo pana rhyme? Sisi tunalalanga hivyo peke yetu, eh? Na our party leader ako na solid, eh? So tuache kughostiana. Najua ma Gen Z. Wewe ama hujisikii na mtu una ghost unaendelea. But let us see a model that works for young people, isn't it? Number two, I want to speak about His Excellency Rigathi Gachagua, our party leader. We see how he speaks about transparency and governance and accountability in this country. And I want to say that as young people, sisi, unajua sisi tumesoma. And I see and I watch what we do on X. And we follow what His Excellency Rigathi Gachagua says on social media, on his pressers. Hata mmesikia sahi amepostpone presser yake. Huyu msee huwa anasema ukweli, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Huyu ndo anasemanga ukweli. What we want as young people is a country that can work for us. Kama unajua we cannot survive the next 5 years in this country with Ruto, wapi ishara? Huyo jamani, one term si one term. Tumejaa ngori, hatujajaa ngori? Kasongo must go. Rigathi Gachagua tano fresh. Tumeagree hivyo? And Your Excellency Rigathi Gachagua, mimi nikiwa ndani walinishika. And let me tell you, I know so many young people in this congregation were with me. Top shotta, ma Gen Z, top shotta. Wale walikuwa pale Kiambu, mulikuwa ama hamkuwa? Na wenye mulikuwa social media mkitutetea, hamkuwa? Let me tell you, Your Excellency, these young people, they mean it when they marched it to parliament. Because we are fed up and we are done. Hapa wengi wao wanainama, ni kweli si kweli? Hiyo kitu ni real, si ndio? Tunainama. Tunainama, Your Excellency. Wangapi hapa wako job? Wangapi wako mboka? Ebu, Your Excellency. Your Excellency. Your Excellency, ebu angalia, wangapi wako job? Hakuna kazi. Haya. Wangapi healthcare is working for them? Your Excellency. Education. Wangapi tunalipia brother zetu na sister zetu shule? Eh? Haya, wangapi tuko na kitu kwa mfuko? Wangapi tuko na kitu kwa mfuko? Hatuna. Your Excellency, our expectations are very high with you, but we know you can meet them. And that's why today Murkomen anaangalia, anashangaa vijana wako wapi, kumbe wako Wamunyoro. Yeah? Anashindwa vijana wako wapi, tuko Wamunyoro. And we have a new leader, and his leader, our leader is Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Top shotta Riggy G, top shotta. Top shotta Riggy G, top shotta. Tuko kadi? Tuko kadi ama tunachocha mzae? Tuko kadi ama tunachocha mzae? I have over 40 counties here. Mkirepresent counties zenu, Marsabit, watu wako kadi? Wako kadi? Narok watu wako kadi? Kajiado watu wako kadi? Yes. Because we must represent. And it is a must for young people to reach. Because I sit in a decision-making table, we must be able to negotiate with numbers. Hii story ya share si uongo? Si uongo? Ni ukweli na iko. Sasa sisi kama vijana tuko na shares ngapi kwa hiyo meza? Na nani anaturepresent? Ni Rigathi Gachagua. Because najua 2024, when Rigathi Gachagua was talking about us, protecting us, tulisema tuko leaderless, tuko partyless, si ndio? Sahii tuko chama, hatuko chama? Tuko chama ama hatuko chama? Chama chetu ni gani? DCP! DCP! Very well, very well, Your Excellency. Nataka kusema hivi, Your Excellency, as allow me To shortly put you on a hot seat so that the young people of this country can engage you. Your Excellency, hawa watu wamenieka pressure. Na wakasema you cannot finish your conclave without meeting you. So we have only few questions, like 10 questions, so that young people can engage you and ask some collaborative questions. Si tuko na maswali ya Riggy G? Na si huyu ndo tunafuata? Yeah. So, ya question ya kwanza, ningetaka kuita Jackson Njai. Your Excellency, this is Jackson Njai, the Nakuru County Youth Leader. Yeye ndo anasukuma maneno pale county. Na ndio huyu hapa, na yeye ni Gitungati. Tafadhali uliza swali.
Your Excellency, our party leader, Rigathi Gachagua, Her Excellency, our First Lady, Madam Dorcas, the necessary youth leaders from the various counties, good evening. Good evening. One question that I would like to pose to our party leader. Kumekuwa na maswali mingi sana, watu wengi wakikuja huku. That kumekuwa na wazee wakikuja huku wengi sana, inasemekana ati kutakuwa na free and fair nomination. So, our party leader, because kuna aspirants wengi hapa hivi sana. Kuna aspirants hapa? Kuna aspirants? Your Excellency, as a young youth, we want to assure, I want you to assure us that will give us free and fair nomination. Be blessed.
Thank you, thank you, thank you. Your Excellency, we are going just to ask three questions and then we can give you a breather to respond. My second question comes from Narok, Lydia Lanoi. Tafadhali, Lydia Lanoi, please make your way here kutoka pale Narok County. We welcome you, our shemeji.
Wakati Lydia anakuja, watu wanasema wanataka kuona kiongozi wao. Si mnataka kuona kiongozi wenyu? Basi youth leader, tutasonga hapa. His Excellency atakuwa hapa ili kila mtu aweze kuwasiliana na yeye sawa sawa. Hiyo iko sawa? Hapo mko sawa? Thank you very much. Tuweze kupata podium isonge kando. Tafadhali Abdalla utatusaidia. Thank you, George.
Tuweke, tuweke.
Wabebe. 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 Bag ni ya nani? Bag ni ya nani? Bag ni ya nani? Wapi basi? Tuwasiliane na kiongozi yetu sawa sawa. Asante.
Okay, Your Excellency, the Sixth President of the Republic of Kenya, mama yetu mpendwa, Reverend Dorcas, and all leaders present today. Na wa youth wote, hamjambo? Mko salama? Narok sisi tunasema one term. Nyinyi wote mnasema nini? Okay. The third question, the second question, Your Excellency, are you running for president? We want to know as youth kama yeye atakuwa kwenye debe, si ndio? Yes, thank you.
Asante sana, asante sana. Our question before His Excellency can respond, alafu tuendelee. I want to welcome Kakamega County, Leon Major Malala. Karibu sana.
Haya basi, mimi kwa majina naitwa Leon Major Malala, na leo hii nimekuja hapa Wamunyoro na ajenda tatu. Ya kwanza, ningependa kusema that for so long Gen Z tumesema we are leaderless and we are partyless. Na nyinyi mnajua ya kwamba that a mission without a leader ni kama ndege ambayo haina rubani. It is bound to crash. But leo hii I stand here firmly, boldly and assertive to tell Kenyans that the youths have found a party, na chama yetu inaitwa DCP.
Agenda number 2, mimi ningependa kuambia my fellow youths, it is time we stop classifying Gen Zs as an age. Kwa sisi kufaulu hii mission, we need the unity of every generation. We need the patience of the millennials. We need the wisdom of the baby boomers. Na leo hii nimekuja hapa kuhakikishia that Rigathi Gachagua is a Gen Z by profession, because this is a man who shares the same visions with the Gen Z. This is a man who has our interest at heart. Na nyi mkumbuke that history does not forget. Mkumbuke when our party leader Rigathi Gachagua, when he was the deputy president of Kenya, he was impeached just because of saying that we should not be shot as the Gen Z. Mkumbuke our party leader as Rigathi Gachagua, when he was the deputy president of Kenya, he took an initiative kwenda kule kwenye mlima kusimamisha vijana kukunywa pombe ambayo haitakikani. Na hiyo inaonyesha the interest that our party leader has.